Mchungaji Isaka kwa mchungaji wa Kilosa na mchungaji Elisha kwa mchungaji wa PMC Msalato. Haleluya. Hawa wanasimikwa, hawapakwi mafuta. Haleluya. Hivi naomba katibu wa jimbo afanye kazi ya kuwasimika kwa maombi. Mwanze nyie, piga magoti. Baada ya hilo nitaendelea kuwa na neno fupi.
Basi niombe tusimame juu wakati tunawasimika wapakwa mafuta wa Bwana kwa ajili ya huduma. Tuombe. Baba Mungu uishiye juu mbinguni, Mungu muumba wa mbingu na nchi, mchana wa leo siku ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka wa 2021, namleta mbele zako Isaka Hambije na kumsimika rasmi katika ufalme wako kuwa mchungaji wa huduma ya Pentekoste Motomoto katika tawi la Kilosa. Wewe ni Mungu ambaye umesema kwamba unatutambua toka tumboni mwa mama zetu, nami ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe juu yake katika utumishi wake. Lolote atakalolitenda likatendeke kwa mapenzi yako. Mapenzi yako yatimie kwa mchungaji Isaka Hambije. Ninamwagia damu ya Yesu Kristo ikawe pamoja naye kwa kila jambo atakalolitenda. Wewe Mungu ukaonekane, neno lako likatamalaki katika maisha yake. Asante kwa sababu Mungu unatupenda. Asante kwa sababu utatumika pamoja naye usiku na mchana, atakapokuita ukamuitike. Baba, ninasema asante kwa sababu mapenzi yako yatatimia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mchungaji Josephat. Wewe ni Mungu ambaye ulimjua toka tumboni mwa mama yake, na siku hii ya leo ninampaka mafuta ya Roho Mtakatifu na kumsimika katika madhabahu ya Pentekoste Motomoto tawi la Msalato. Wewe ni Mungu ambaye ulimjua toka tumboni mwa mama yake. Mahali hapa amesogea akiwa na mke wake. Baba, ukawapake mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba wakafanyike mawakala wazuri wanaolitetea jina la Yesu, na nguvu ya Roho Mtakatifu isiwapungukie kamwe. Watakapokuita wewe Baba wa mbinguni ukawaitike, wakahudumu pamoja na wewe katika kila jambo. Tunahitaji ukaonekane Mungu, ukadhihirike Baba kwa kupitia watumishi wako hawa. Baba, ninawavika heshima ya Roho Mtakatifu ili kwamba mataifa wakajue hakika wewe Mungu unatembea pamoja na wao. Baba, watakaposimama madhabahuni, Mungu uwe pamoja na wao. Nami ninakuja kinyume na kila nguvu za giza, ninakuja kinyume na kila mipango ya shetani. Baba, Roho wako Mtakatifu akawatetee, Roho wako Mtakatifu akatumike pamoja na wao, neema yako ikawafunike. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hautatuacha kamwe, utawatumia usiku na mchana kama vile upendavyo. Utukufu na heshima ni vyako wewe milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Naomba mkabidhi katiba
Basi hii ni katiba ya Pentekoste Motomoto, ukaisimamie na kuisoma kila siku. Baada ya Biblia hii pia itakuongoza. Biblia kwanza, katiba itakusaidia katika kutekeleza majukumu yako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Haleluya. Hebu endeleeni kusimama tu hapa. Mama mchungaji, endelea kusimama hapa. Mungu amewaamini na kanisa limewaamini. Nami nitawaombea kila wakati ili kazi ya Mungu ya Msalato iinuliwe. Mungu awatie nguvu. Mama mchungaji, Mungu akutie nguvu. Mchungaji anaposimama kulichunga kundi la Mungu, jua kazi hiyo ni yako. Atarudi, wakati mwingine amechoka, wakati mwingine atachelewa. Kwa hivi umtunze kwa kauli njema, umtunze kwa kumtia moyo, lakini pale ambapo kondoo watakuja kuwatembelea nyumbani, muwakaribishe watu wa aina yoyote ile. Muwe na chakula, msiwe na chakula, mtu asije kwenu na asipate chochote. Wakati mwingine mtajinyima, Wala mshinde na njaa ninyi, lakini kama kondoo ana shida, tatueni shida ya kondoo huyo. Mungu wangu ni mwaminifu, nimemwona akinitunza, atawatunza naye atawainua. Sawasawa na neno lake katika Waebrania 13:20, ikiwa mtatenda mapenzi ya Mungu, naye atatenda mapenzi yake kwenu. Haleluya. Bwana awabariki sana. Naomba tukae. Katika kazi ya uangalizi, Mchungaji Joel atafanya kazi kuongeza matawi mengine katika jiji la Dodoma. Unaangalia Dodoma. Dar es Salaam sasa imegawanywa. Mwangalizi Isaya ni mwangalizi wa kituo kinaitwa Ilala. Haleluya. Na Joas Mahonizi ni mwangalizi wa kituo kinaitwa Tanga mjini. Lakini Joas Munizi ataendelea kunisaidia, maana waangalizi wanamsaidia kazi askofu katika jimbo. Kwa hivi ataliangalia tawi la Tanga mjini na nitamtuma kazi zile za kiuangalizi mahali pale nitakapoona anaweza kunisaidia. Hata hivyo tawi la Muheza nitaendelea kuliangalia mimi. Amina. Narudia, tawi la Muheza bado mwangalizi wake atakuwa Askofu Eliasafi Matayo, kwa sababu Muheza ina shida, ni ngome ya upande wa pili, na yeye bado anakuwa na kuikulia imani ya PMC. Nadhani ananihitaji askofu zaidi. Haleluya. Amina. Itakuwa hivyo. Mungu awabariki. Ninaomba niombe na kisha tutakwenda kwenye ushirika wa meza ya Bwana kwa haraka. Simama pale ulipo, nimwombe Bwana. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaomba kusimama patakatifu pa patakatifu pako. Ni neema tu niweka katika nafasi juu sana katika ulimwengu wa roho, kupita falme, mamlaka na nguvu na kila jina linalotajwa kuzimu. Bwana, umejitwalia watumishi siku ya leo, wachungaji na waangalizi, nami nimeuona mkono wako katika maisha yangu. Nimekuona ukinilinda, walinde watu wako Yehova. Nimeona ukinipigania ile vita Bwana, uwapiganie Yehova. Nimekuona ukinibariki na kunitunza mimi na familia yangu. Ninaomba uwatunze watumishi hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninajenga ngome, ni ngome ya chuma na kuta za shaba, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, vile ninavyoona ukinizingira, uwazingile Yehova. Vile ninavyoona ukiniheshimu, Bwana, uwaheshimu watu wako hawa. Ule moto katika vinywa vyao Bwana usipotee. Kile kibali mbele zako Bwana kisiondolewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watunze watumishi wako, litunze kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utawalinda watoto wao, utalinda vizazi vyao, maana umenena tukikutumikia utatuheshimu. Yehova, yale yaliyopungua mabalasi yao ujaze kwa damu ya mwana kondoo, na kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kupokea. Amina.
Haleluya! Hebu mpe Yesu makofi mengi kabisa.